Constant Mutamba Tungunga alizaliwa tarehe 24 Aprili mwaka 1988 huko Luputa, Lomami Province, DR Congo. Alipata diploma yake ya kwanza ya sheria mwaka 2008 kutoka University of Liège, Ubelgiji. Halafu alikuwa mwenyekiti wa Protestant University of Congo UPC, ambapo alikuwa mwenye nafasi muhimu kama vile kiongozi wa wanafunzi. Constant Mutamba alikuwa mwenye nafasi muhimu katika shughuli za kijamii na kisiasa. Alikuwa mwenye nafasi ya kiongozi wa Dynamic Progressive Revolutionary DIPRO na alikuwa kati ya vikundi vya kisiasa vya kisasa katika uchaguzi wa mwaka 2023. Alipewa nafasi ya mwanasheria mwaka 2011 na alikuwa mwenye nafasi muhimu katika Commercial Transport and Ports Company katika DRC. Alikuwa mwenye nafasi ya mwanasheria MKM Law Firm na secretary ya bodi ya Mining and Clearing Agents. Tarehe 29 Mei mwaka 2024, Constant Mutamba alipewa nafasi ya waziri wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alianza kubadilisha mfumo wa sheria wa DRC akiwa na ahadi ya uwazi wa kuendelea kuzingatia matatizo ya uhalifu mijini. Constant Mutamba anajulikana kwa juhudi zake za kuboresha mfumo wa sheria na kusaidia kuendelea na hukumu za kifo na matatizo mengine. Hata hivyo, juhudi zake za kuboresha mfumo wa sheria zimekutana na viongozi wa kijamii na wakati mwingine wamejaribu kumkataza juhudi zake. Alipoingia madarakani alipitisha sheria ya hukumu ya kifo kwa yeyote atakayepatikana na hatia ya kuua kwa kukusudia. Mawaziri waliopita walikuwa wakisita kusaini na kutekeleza sheria hii, lakini alichofanya Constant Mutamba baada ya kupewa ofisi ya katiba na sheria kilikuwa ni kupitisha sheria hii mara moja. Constant Mutamba ni kiongozi maarufu katika serikali ya Kongo anayejulikana kwa misimamo yake thabiti dhidi ya uhalifu wa kutumia silaha, akisisitiza kuwa adhabu ya kifo ni njia bora ya kudhibiti uhalifu. Mara nyingi Mutamba amekuwa akielezea kuwa adhabu ya kifo ni suluhisho lenye ufanisi katika kupambana na wahalifu na kujihusisha na magenge ya ujambazi. Mara nyingi Mutamba amekuwa akieleza kuwa adhabu ya kifo ni suluhisho lenye ufanisi katika kupambana na wahalifu wa kujihusisha na magenge ya ujambazi. Kwa upande mwingine, wapinzani wa sera za Mutamba wanahoji kuwa sera hii inasababisha madhara kwa familia za wahalifu na inatoa picha mbaya kuhusu utawala wa sheria nchini. Haki za binadamu zinapaswa kuwa mbele zaidi ya mujibu wa hasira. Akiwa waziri wa sheria, Mutamba ameongoza utekelezaji wa hukumu ya kifo kwa watu 102 waliopatikana na hatia ya ujambazi wa kutumia silaha. Hatua hii imeleta mijadala mikubwa ndani na nje ya Kongo. Wakati wafuasi wake wanasema kuwa juhudi zake zinaimarisha usalama wa taifa, wakosoaji wanadai kuwa adhabu hiyo inakiuka haki za binadamu na haijashughulikia mizizi ya uhalifu. Utekelezaji wa adhabu ya kifo umeibua maswali ya kisheria. Baadhi ya wanasiasa na wanaharakati wanasisitiza kuwa serikali inapaswa kutafuta mbinu mbadala, mbinu kama vile kuwaweka kwenye elimu ya fursa za ajira badala ya kutegemea adhabu kali pekee. Fikiria kama angekuwa baba yako au kaka yako. Je, KULUNA wangeweza kujitetea mbele yako? Katika operesheni ya hivi karibuni aliyoitoa, operesheni ya Zero KULUNA Ndobo, kundi jingine la wahalifu 70 tayari limeelekea magerezani wakisubiri kupokea adhabu ya kifo kama ilivyotangazwa na waziri wa sheria na walinzi wa haki Constant Mutamba tarehe 4 Januari. Wimbi la tatu halikuchelewa kuanza. Wahalifu hawa wanaojulikana kama KULUNA na walikuwa wakitekeleza mauaji na kuumiza watu mjini Kinshasa kisha kuiba mali za raia. Polisi inakamata, haki na hukumu na kuadhibu, alisema Waziri Mutamba. Operesheni hii ni sehemu ya jitihada za serikali ya Kongo kukabiliana na uhalifu na kumaliza tatizo la wahalifu wa mtaani. Hawa wafungwa walikuwa wanatoka gereza la kijeshi la Ndolo, sehemu ya operesheni Ndobo na Zero KULUNA, ambayo inalenga kukomesha uhalifu wa kiwango.
Cha kitaifa.
Wakati wa safari yao kutoka gereza la Ndolo hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndjili, wananchi walikusanyika na kupiga makofi na kupiga kelele za furaha, wakisifu juhudi za Waziri Mutamba katika kupambana na uhalifu. Wakati wahalifu hawa wanachukuliwa hatua kali, serikali inasisitiza umuhimu wa kushirikiana na jamii ili kuleta mabadiliko endelevu katika vita dhidi ya uhalifu. Waziri Mutamba anaendelea kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa sheria inatekelezwa kikamilifu, huku akitekeleza operesheni za kijeshi na za kisheria ili kurejesha amani na utulivu. Stori ya Constant Mutamba inagusa masuala muhimu kuhusu usalama, haki za binadamu na mfumo wa sheria. Ni mjadala wa kina kuhusu njia bora za kuimarisha usalama wa taifa bila kuathiri haki za raia. Mutamba amesema kuwa anataka kila mtu kuthamini uhai na kulinda maisha ya mwenzake. Amesisitiza kuwa ataendelea kutekeleza adhabu ya kifo kwa yeyote atakayechukua uhai wa mwingine kwa makusudi. Inasemekana kwamba Mutamba amepoteza ndugu yake mpendwa ambaye aliuawa kikatili na vijana wa KULUNA. Kusaini kwake sheria hii inasemekana kumechochewa na hasira za kupoteza ndugu wa karibu. Wakongomani wengi wanamsifu kwa weledi wake katika kila wizara alizopita, wengi wakimuita Mutamba kama Pilato na mwanaume asiye na hata chembe ya huruma anapotekeleza hazima yake. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi amekuwa akimpongeza Mutamba mara kwa mara kwa kazi kubwa anayoifanya. Mutamba pia aliwaonya Wakongomani kutoshirikiana na Rwanda katika kuhujumu nchi ya Kongo. Amesisitiza kuwa yeyote atakayehujumu nchi ya Kongo lazima hafe hadharani ili kuwa kama funzo. Mutamba anapenda mauaji haya yaweze kutekelezwa hadharani kama fundisho kwa wengine. Pamoja na kuenea kwa taarifa hizi za adhabu ya kifo, bado hakuna ushahidi unaoonyesha kutekelezwa kwa adhabu hii ya kifo kwa wafungwa hawa. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.